Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo ni nzito kweli kweli. Ni update moja ambayo ni ya kushangaza, ni vitu ambavyo vinafurahisha pia vile vile, ambapo siri imewekwa wazi, na aliyeweka siri hii bayana si mwingine bali ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana amefunguka na kuelezea kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vikihappen ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui, lakini yeye sasa ameamua aviweke wazi. Kwanza kabisa Mwijaku ameituibia siri kuhusiana na issue ya album ya Konde Boy, album ya Harmonize Konde Boy, ambapo albamu hiyo bwana itatoka hivi karibuni tu mwaka huu huu, na itakuwa ni moja kati ya bonge moja la album, itakuwa na nyimbo 14 tu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna ngoma album iliyopita ya Harmonize ilikuwa na nyimbo nyingi sana, yani ilishiba, na hii hapa nayo pia inakuja na promotion yake itakuwa bab kubwa, na of course tunaona kabisa kwamba sasa hivi ushindani katika game ya muziki umekuwa wa hali ya juu, yani wasanii wote sasa hivi wanafanya kazi back to back, weka ugoko, watu wanaweka chuma, weka nazi, wanaweka jiwe, yani kaka, hicho ndo kitu ambacho kina happen sasa hivi, kama unavyoona kwamba Alikiba akiachia ngoma, Diamond naye pia anaachia upande wa pili, huku napo pia Harmonize Konde Boy anaachia ngoma on the spot, na michuano inaendelea hivyo katika streaming platforms pamoja na katika platform nyingine tofauti tofauti digitally ambazo zinafanya kazi ya kusambaza mziki. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa Alikiba alishaahidi kwamba ataachia album, lakini tumeona kimya mpaka sasa hivi, na pia obviously anaweza akaachia hiyo album muda wowote, kwa sababu kuna kipindi drama zikiwa zinaendelea huku walikuwa wanadai kwamba wenyewe wanamalizia album yao. Kama nakumbuka vizuri, drama ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny, wao walikuwa wanadai kwamba kuna album yao wanataka wanaimalizia huku Kings Music. Lakini ukiachana na hilo, Diamond Platnumz tumeona makeke ambayo anayafanya mpaka anaenda Marekani na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kufinalize album yake ambayo inadaiwa kwamba itakuwa ikiitwa Swahili Nation. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile, tukija sema tena kwa upande wa pili huko Harmonize naye pia alikuwa akitizi kuhusiana na hilo swala tokea beginning of this year, yani tokea mwaka huu hapo unaanza 2021 alikuwa anadai kwamba ataachia album nyingine mwaka huu, na hiyo sio tu hivyo, na hata juzi pia alipoenda Kenya alishasema kwamba album yake iko tayari, kwa hiyo ni muda wa kwake yeye kuball na vitu vingine kama hivyo. So inaonyesha kabisa kwamba wasanii wote watatu wakubwa hapa Bongo wameshajiandaa kwa ajili ya album kuachiwa. Sasa hatujajua nani ataachia kwanza, kwa sababu kuna watu wanadai kwamba hawa watu wanasikiliziana kwamba huyu akitoa huyu kwanza atoe alafu yeye atakuja kutoa. So hicho ndo kitu ambacho kina happen sasa hivi. Lakini ukiachana hayo yote, sasa nataka nikuelezee kuhusiana na siri ambayo Mwijaku ameivujisha kuhusiana na album ya Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Harmonize bwana, kutakuwa na ngoma 14 katika albamu yake, na pia vile vile Mwijaku amesema kwamba ngoma zote ziko vizuri, albamu imeshiba. Ni kwamba ngoma 14 lakini hautopeleka mbele hata ngoma moja, yani utakuwa unasikiliza zote mwanzo mpaka mwisho. Amedai hivyo, na amedai kwamba mapinduzi makubwa sana katika game ya muziki unakuja kufanyika kupitia katika albamu hiyo ya Harmonize Konde Boy. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mmoja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize ambaye ni Mwijaku. Lakini ukiachana hilo swala la album, sasa tunaisubiria, maana maneno yote yameshazungumzwa sasa hivi, lakini sasa tunasubiri tuone kazi inakuwaje. Harmonize tunajua kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanajua kucheza na publicity stunt, na pia vile vile ukiachana mambo hayo ya publicity stunt, makiki ya hapa na pale, tunajua kabisa hayo mambo Harmonize anayaweza vizuri, lakini bado tena tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni msanii bora sana katika swala zima la kuandika, yani ni msanii ambaye anaandika kweli kweli. So na nilisha kukupata mifano, kama unakumbuka kipindi kile, kipindi anataka kudate na Paula na sorry na Kajala, alimwandikia wimbo haraka haraka tu, na wimbo ulikuwa ni mkali sana sana sana. Wimbo unaitwa Kama Unamjua, ulikuwa ni bonge moja la ngoma ambalo Harmonize alikuwa amelidedicate kwa Kajala. Lakini ukiachana hiyo ngoma, pia vile vile walivyoachana tu fast tu, kesho yake Harmonize akawa keshaandika tena wimbo mwingine, na ulikuwa umesimama, yani wimbo ambao vina na kila kitu, mizani imetulia, na ni wimbo ambao ulikuwa na melody tamu na kali kabisa, wimbo ule ambao Baada tu ya kuachana. Kwa walivyoachana tu Harmonize akaachia ngoma baada ya kuona drama zikiendelea. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Tunajua kabisa kwamba Harmonize yuko vizuri katika swala zima la melody na utunzi. Kwa hiyo tunasubiri tuone album yake itakuwaje. Lakini ukiachana mambo ya album sasa tunarudi tena upande mwingine, nimegusia hapo issue ya Kajala. Basi pia vile vile wakati anahojiwa Mwijaku akazungumzia pia kuhusiana na Kajala na tattoo zile ambazo amejichora kati ya Harmonize na Kajala. Sasa inasemekana kwamba Harmonize, kwa mujibu wa Mwijaku, amedai kwamba Kajala ndiye ambaye alimwambia Harmonize kwamba wakachore tattoo, na pia vile vile Harmonize baada ya kuona kwamba kwa vile Kajala ndo amemlazimisha wakachore tattoo, basi Harmonize akaamua aandike K ili kwa lolote litakalotokea iwe rahisi kwa sana kwake yeye kumalizia tu Konde Gang, na Kajala yakaandika H. So hicho ndo kitu ambacho pia Mwijaku amefunguka kuhusiana na zile tattoo ambazo tunaziona shingoni kwa Kajala na Harmonize. Na of course sasa Harmonize yuko of course baada tu ya kuachana Harmonize akawa ameshaandika Konde Gang, ile K ya Kajala akaimalizia tu ikawa Konde Gang. Na pia vile vile upande wa pili na yeye pia Kajala tumeona juzi tu hapa kabla ya birthday ya mtu mzima ya binti wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula, tayari Paula alishalipia ile tattoo ikafutwa ya H. Sasa hivi kuna bonge moja la ua. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile
Sasa ameimba na Victoria Kimani ule
ya Mwijaku pia amezungumzia hii issue ya Konde Gang ya tattoo.
kajichore tattoo, akasema sasa kwenye hili wacha mimi nijichore K, lolote likitokea nitaunganisha Konde Gang. Aliweka K kwa ajili ya Konde Gang. Nyinyi ndio mlidefine ameweka kwa sababu ya Kajala. No way.
H ya Kajala labda ilikuwa ina define nini?
Dija.
So yeah, hivyo ndo vitu ambavyo Mwijaku amefunguka pia kuhusiana na hizo tattoo ambazo zilikuwepo shingoni mwa Harmonize na Kajala. So hayo ndo mambo yaliyotokea. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Kwa sababu kuna wadau wengine hapa nao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima hapo iliyotokea. Ni kwamba Mwijaku bwana amebasti kweli kweli, ameelezea vitu vingi hapa, amezungumzia vitu viwili, amezungumzia album na pia vile vile akazungumzia kuhusiana na zile tattoo kwamba aliyetaka yote yale ni Kajala mwenyewe. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa John Simon 6811 amesema kwamba kweli kabisa unavyosema mimi nakuelewa sana yani. Ya huyu hapa amekuja kuungana mkono kabisa 100% na Mwijaku. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba I am Godfather amesema kwamba bwana, we are waiting for this Konde Konde for everybody album. Yani yeye yuko anasubiria kwa hamu kweli kweli album hiyo ya Harmonize Konde Boy. Ukiachana hiyo, huyu hapa anaitwa Frankie Mtuna amesema kwamba kwa hiyo mliliwa wote si ndio? Huyu amekuja kidogo amemdhihaki hapa Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea hapa. Mwijaku amekuja amedondosha hivyo vitu viwili, amebasti kuelezea vitu viwili ambavyo vimehappen. Na pia vile vile ukiachana hayo yote sasa ni kwamba watu watulie, wakae mkao wa kula, wajue kabisa kwamba album inakuja mwaka huu na itakuwa na ngoma hizo 14. Bwana, itakuwa na ngoma 14. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.